Dada yetu wa kwanza katika watoto 11, lakini Waswahili wanasema ng'ombe wa maskini hazai, na hata akizaa anazaa dume naye anakufa. Dada yangu alipofika form 2 akamdundika mimba, shule haikuendelea. Basi hapo ikawa hakuna wa kutushika mkono, lakini hatukuwa na waziri, hatukuwa na tajiri mwenye fedha. Alitokea mdhamini wa wadhamini aitwaye Yesu Kristo. Ameyadhamini maisha yetu, amefuta machozi yetu, ameondoa uchungu ndani ya mioyo yetu, ametoa mateso kwenye miili yetu. Huyu aliyeniponya na maneno aliyoniponya amenituma niyatangaze kwa mtu awaye yeyote. Anasema tazama, yeye anabisha, yeyote atakayefungua mlango ataingia kwake, atakaa kwake, na utakuwa mwisho wa msiba wake, yeye pamoja na familia yake. Aliyeniokota mimi amenifuta machozi, kanitoa kwenye uchungu na maumivu ya kila namna, aliyenitoa niliyekuwa nyumbu na amenifanya kuwa simba. Aweza akabadilisha uteka wako, unyonge wako, uchungu wako na maumivu yako, yakageuka sherehe, yakageuka furaha. Walioshindwa ni wale waliolala kaburini. Wewe ambaye bado unapumua, haijashindikana.
Kweli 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 kweli.
Hata kama umejaribu biashara za aina ngapi, umehama makanisa ya aina ngapi, unaona mambo ni kama yameshindikana, umekwenda kwa mitume na manabii, wamekupiga hela za kutosha, ukaona sasa Mungu hawezi kunisaidia. Nataka nikwambie, wale walikupiga hela, Mungu anataka mateso yako, anataka moyo wako. Umeenda makanisani, wanasema toa kwanza pesa ndipo upone, ndipo kwanza ubarikiwe. Yeye anasema sio kama vile wanavyosema baba zako na wachungaji wako, kwa sababu wao wanasema mwenyewe alikuja achukue fungu lako la kumi, achukue limbuko lako, achukue sadaka zako, achukue michango yako, na kwa kupigwa kwake wewe ufilisike. Lakini Mungu ninayemjua mimi mwenyewe alikuja achukue maumivu yako, achukue uchungu wako, achukue huzuni zako, achukue masikitiko yako, na kwa kupigwa kwake wewe upone, hata usipokuwa na sadaka yoyote.
Amen.
Ni wanasemaga Mungu angetazama sadaka, mimi ningempa nini niliyekuwa kijijini? Lakini hakutazama sadaka, alitazama moyo uliopondeka. Nilisimama kama ulivyosimama hapa, moyo wangu ukasema ni kama Mungu huyu na sauti hii yaweza ikanisaidia. Na ni kweli Jehova amenibeba, amenishika kwa mkono wake ulio hodari, naye ananituma nitangaze hata kwako inawezekana.
Kweli. Amen.
Ikiwa imewezekana kwangu, hata kwako inawezekana.
Amen.
Wa Majombo Primary School Rungwe, shule ambayo haikuwahi kufaulisha, lakini Mungu amefaulisha maisha yangu. Nimesoma shule ya kijijini, nimekuwa kwa ugali wa mihogo, nimekuwa kwa ugali wa ndizi, lakini Mungu hakuangalia historia ya nilikotokea, aliangalia moyo unaohitaji msaada wake, naye amenishika kwa mkono wake. Leo hii niko hapa na maneno haya na hiki ninachokifanya hapa chaweza kikabadili hali yako, chaweza kikabadili maisha yako, chaweza kikabadili hali ya unayoona ni kawaida. Una ugonjwa gani? Imeshindikana hospitalini, kwa Mungu inawezekana. Una mateso gani? Yameshindikana kwa sababu haujasoma, kwa Mungu inawezekana. Mimi nimeishia darasa la 7, lakini nayakokota mambo ambayo profesa hawezi akayakokota. Iweje wewe? Mungu ameniokota mimi kijijini, ashindweje kukokota wewe uliyesongea mjini hapa? Mimi nakwambia inawezekana. Hata kama umejaribu mara 100 inawezekana. Hata kama umewahi kufunga mara kadhaa haikuwezekana, inawezekana. Hata kama umewahi kuombewa makanisa na makanisa haikuwezekana, bado nasema inawezekana. Hata kama umesoma umekosa ajira, unaona sasa haiwezekani, mimi nakwambia inawezekana.
Kweli.
Haujasoma kama mimi, unasema sasa mimi nani atanipokea, nani atanithamini? Nakwambia inawezekana.
Kweli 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 kweli.
Yamewezekana kwangu, hayawezi kushindikana kwako.
Kweli.
Tuonane Mshangano, kikosi kazi cha Injili. Naanza semina leo kuanzia saa 9 alasiri, muda mchache kutoka sasa. Kesho kuanzia saa 5 mpaka Jumapili. Baada ya kupita hapa sitaonekana tena mitaani kwa namna hii, lakini wewe ambaye moyo wako utakuwa unavutwa, hebu nikaone itawezekanaje. Jana nilikuwa Njombe pale nikasema kuweza kunategemea unamsikiliza nani. Mtu akikwambia zamani